Waheshimiwa Wenyeviti, katika majukumu ya Wizara ya Maji, kazi ya kusambaza maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kugawa maji kwa ajili ya matumizi mengine inategemea sana uwepo wa maji hayo. Ukweli huo unaitaka Wizara ya Maji na wadau wengine wote kufanya kazi ya kuhifadhi vyanzo vya maji kote nchini. Endapo usimamizi wa rasilimali za maji hautafanyika kwa umakini na kwa uhakika, hakutakuwa na maji ya kugawa na wala kusambaza, na hakutakuwa na maendeleo thabiti na endelevu endapo mambo yote yale hayatafanyika kwa umakini. Kwa maana nyingine, umakini wenu katika kutenda hizi kazi ni wa muhimu sana ili tuwe na maji toshelevu kwa wananchi wetu, ambapo pia yatatumika katika nyanja zingine ikiwa ni pamoja na kiuchumi na hata pia mazingira. Bodi za maji za mabonde ni mtekelezaji na msimamizi wa moja kwa moja katika kuhakikisha kuwa rasilimali za maji zilizopo zinaendelea kuwepo kwa ajili ya matumizi ya kizazi cha sasa pia na vizazi vijavyo. Hivyo ninawaagiza maafisa maji wa bodi zote za mabonde yetu kusimamia kikamilifu rasilimali za maji, kudhibiti uchafuzi na kuhakikisha kuwa matumizi sahihi ya maji kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu yanazingatiwa. Na nimetaarifiwa kimsingi kwamba tathmini ya utekelezaji wa makubaliano ya mwaka 2019/20 imefanyika ikihusisha bodi za mabonde yote 9. Kwanza kwenye hili pia nawapongeza, sababu wakati mwingine tunasaini mikataba ya utendaji katika taasisi zetu hatufanyi tathmini. Sasa kwa hili nichukue nafasi hii pia kuwapongeza, sababu mmefanya tathmini, mmeona mlipotoka hata mwelekeo ambao mko nao. Kwa hongera sana katika hili. Nimetaarifiwa kuwa zoezi la tathmini lilifanyika kwa njia ya usaili, ukaguzi wa taarifa na kutembelea maeneo yaliyofanyiwa kazi. Matokeo ya tathmini iliyofanyika yameonyesha kuwa utendaji wa bodi zote kwa mwaka 2019/2020 ulikuwa ni wastani wa asilimia 56.2. Kwa sehemu kubwa bodi zilijitahidi, japo sio nzuri sana, sababu asilimia 56 wote tumesoma hapo, naangalia kutoka asilimia 100 mpaka 56 ni umevuka tu nusu kidogo. Kwa hiyo nisiseme kama ulikuwa mzuri, haukuwa mzuri sana. Lakini pia katika udhibiti wa makusanyo yenu, nilikuwa naongea na Ewura kipindi fulani, nikawaagiza kwamba wamekuwa wakicomplain mara kwa mara kwamba mamlaka za maji hazitulipi. Sasa hizi complaints haziwezi zikaendelea zikawa hazina mwisho, haiwezekani. Ifike kipindi tuwe na mwisho kwamba sasa hivi mamlaka zetu ambazo hazilipi zilipe tu automatically. Kwa hiyo niliwaagiza Ewura na wametekeleza, na muda sio mrefu watakuwa na mfumo ambapo mteja akilipa bili yake ya maji automatically ile deduction ya levy ya yule itakwenda automatically kwa kutumia system. Sasa sijajua sisi kama mabonde wakati gani tumefikiria hilo. Maanake either mtakuwa kila siku mnagombana na mamlaka haijatulipa, haijatulipa, haijatulipa. Kwa nini kusio kuna mfumo ambao mteja akilipa bili yake basi kuna amount ambayo inakatwa automatically kwenda katika fee ile ya mabonde? Watu wa system wanaweza kutengenezea mifumo. Zile study ambazo tunazifanya, nilikuwa namtania siku moja Dr. Lugomela, nikamwambia katika wizara sehemu ambayo mna study nyingi ni water resources. Yaani mnaweza mkawa mna library chumba hiki kikaa hakitoshi. Study ziko nyingi sana, mna volumes and volumes ya study. Yaani hapo ndo kuna real science. Ukiangalia katika maji, sehemu kubwa ya sayansi ya maji iko kwenye water resources. Na mimi nakiri hilo sababu kwenye water supply huku formula sio nyingi sana. Nadhani Engineer Mpembe anafahamu vizuri. Huko kwenye supply huku formula sio nyingi sana, maji yatafika tu, lakini kwenye water resources kuna mambo mengi mmeyafanya, lakini sijajua wakati gani ambapo mmeangalia upande wa kutumia ICT katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili na hususan hili swala zima la makusanyo, sababu limekuwa likiwasumbua na mteja analipa, na wale wana mifumo tayari, wana billing systems. Mnaweza mkaangalia namna ya kuziintegrate zile zikawa zinachukua fee yenu, zina deduct automatically. Then we can do this, si ndio jamani? Hebu lifikirieni hilo, badala ya kuwa na study nyingi ambazo mnaweka kwenye makabati, mwangalie study ambazo zitawapelekea Na maboresho katika swala hili zima la makusanyo.